Inua juu. Chanzo cha moto mimi sikujua ni nini, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kule, nikasikia watu wanasema kuna godauni inaungua, godauni inaungua. Sasa kutoka ndani kule kuangalia, tayari moto ushapamba. Hatujajua umeanza saa ngapi na ulipotokea hatujui. Sisi tulichokuja kushuhudia ni moto tu umewaka na kumtafuta watu wa fire. Watu wa fire wamekuja kwa wakati, kwa sababu ni muda mfupi tu tulitoka tulianza kulalamika moto unaungua. Muda mfupi wakatokea.
Naitwa Inspector Ramadhani Halidi, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Morogoro mjini. Tumepata wito wa tukio hili la moto majira ya saa 6:58. Askari waliondoka kituoni saa 7 kamili mpaka kufika hapa tulitumia mwendo wa dakika 5 mpaka kufika eneo la tukio, na mara baada ya kufika eneo la tukio tulianza kazi mara moja. Katika utekelezaji wa majukumu yetu baada ya kufika eneo la tukio hili tulikuta moto uko katika hatua ya kitaalamu wanaita full developed, yaani moto umeshasambaa kwa kiwango kikubwa, kwa maana tulichelewa kupewa taarifa. Kwa hivyo tukaanza kupambana nao kuanzia mida hiyo mpaka sasa hivi mnaona askari bado wanaendelea na zoezi la kudhibiti moto huo, lakini tumefanikiwa kudhibiti kwa asilimia kubwa na tumeweza kuokoa baadhi ya magodauni ambayo ya kushika, ambayo tulizuia moto usisambae zaidi katika magodauni ambayo yalikuwa bado hajafikiwa na moto. Kwa hiyo hadi sasa tumeokoa magodauni matatu pamoja na ofisi ambazo hayo magodauni matatu naongelea ni zile structure ambazo zilikuwa zimeungana kwa pamoja, ambazo kitaalamu sio anahitaji kwa Kiswahili, lakini ni zilikuwa na partition katikati, kulikuwa kuna partition. Kwa hiyo tumefanikiwa kuokoa so far magodauni matatu. Chanzo cha moto bado hatujaweza kukibaini. Tunatarajia baada ya kumaliza zoezi la kuzima moto ndio timu yetu ya uchunguzi itafika hapa kwa ajili ya kubaini chanzo cha moto kilikuwa ni nini, lakini kwa sasa hivi tumeconcentrate sana kwenye zoezi la kudhibiti moto ili usiendelee kuleta madhara. Kama mnavyoona eneo letu lina mashine, kuna magodauni mengine ambayo yana mashine na mengine ambayo yamehifadhiwa mizigo huko. Kwa hiyo tunadhibiti moto usiweze kusambaa, na kama unavyoona structure ya haya magodauni ni kama yana viunganishi, kwa maana moto ungeweza kuenea katika eneo lote, lakini tumejaribu kudhibiti moto usiendelee sehemu zingine.
Athari za binadamu pengine.
Hakuna madhara yote yaliyotokea kwa binadamu hadi dakika hii. Kila watu wote wako salama hapa, na askari wetu pia ambao walikuwa wanafanya zoezi hilo hamna hata yeyote aliyepata madhara. Zoezi linaendelea vizuri.
Asante. Kwa majina naitwa Evidius Eustadi. Ni mkurugenzi wa kampuni ya Evermax Company Limited. Sisi tunajihusisha na export ya mkonge kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo tunawasapoti wakulima ambao hawana masoko kwa ajili ya kuwatafutia masoko nje ya nchi. Kilichotokea leo hapa mheshimiwa, kwamba tumepata ajali ya moto, kwamba hata mimi sikuwepo wakati ajali inatokea, nilikuwa niko Tanga kwenye majukumu. Kwa hiyo nilipata simu mida ya saa 8 usiku kwamba kuna moto umetokea godown kwetu. Kwa hiyo nikawa nimesafiri, kwa nimefika hapa mida ya saa 1 asubuhi. Lakini ni kwamba niliwakuta wenzangu, namshukuru Mungu wote waliokuwepo tumekuwa wazima, tuna afya njema. Lakini nashukuru pia serikali kwa support yao, hasa watu wa fire ambao tuko pamoja nao mpaka wakati huu wanaendelea kupambana na kuzima. Ni kwamba tumepata hasara kubwa kulinganisha kwamba sisi ni vijana ambao tunapambana, tunajiajiri ili tuweze kuongeza ajira. Na hapa nilipofika hapa niliumia kwa sababu niliona wamama, kuna wamama zaidi ya 100 ambao tunafanya nao kazi hapa, wengi wao wakiwa na ria. Najua kwamba mategemezi yao ya ajira ambao walikuwa tunafanya nao kazi sasa hivi ni karibia miaka 3 4 inaelekea, kama wamekata tamaa, wanaona chochote ambacho wamepoteza. Lakini sisi kama kampuni, kama mkurugenzi pia tumepata janga kubwa ambalo limetuaffect kwa sababu mzigo ulioungua ulikuwa ni mkubwa, kupoteza hela nyingi zaidi ya milioni 500 na kitu ndani ya godown. Lakini still bado kuna mashine ambazo zilikuwa zinatumika kwenye process za kubana, kuchakata na nini, ambazo unaweza kukuta zinaenda zaidi ya milioni 100 na kitu.
Kutoka almost kukuta zaidi ya milioni 700 tumepoteza. Kwa hiyo inakuwa ni pigo kubwa sana kwa kuta vijana kama sisi tunapokuwa tunahangaika, na still kuna watu wengine ambao tunawasapoti wa mama ili waweze kupata ajira na wakaka wengine vijana ambao wako mtaani. Almost kuna watu zaidi ya 120, 130 ambao tuko nao katika eneo hili. Basi tuna kwa sababu kuna support ilikuwa nayo ya watu wa bima ambao tulikuwa tumepata NHIC. Basi bado tunaendelea kufuatilia chanzo cha moto, lakini wale ambao walinzi ambao walikuwepo usiku so tutajua kitakachoendelea, lakini ni kwamba imetushock sana, hasa mimi kama mimi ambao utakuta tuko kwenye utafutaji wa ujasiriamali, inakuwa imetuaffect katika plani zetu.